Ya Walawi sura ya 6 mstari wa 6 mstari wa 13, nao unaendelea unasema hivi: moto wa Mungu utatunzwa wake usizimike. Haleluya kina mama, haleluya kina mama. Basi wiki ijayo kutakuwa na semina ya nguvu ya kuwasha moto ndani ya mioyo yetu. Tunatakiwa ndani ya moyo kuwake moto usizimike milele, moto wake ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo mtaandaa mioyo yenu, wiki ijayo utakuwa na semina kwa ajili ya kuwasha moto wa Mungu. Tunataka madhabahu yote hii iwake moto. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neno hili la kuwasha moto, la kuwasha moto. Amina. Naomba tutawanyike.
Lazima tuwashe moto.
Naomba watu waandae mioyo yao ili tuweze kuwasha moto katika madhabahu. Bwana asifiwe. Na haleluya. Haleluya. Amina. Leo ni siku yetu nzuri ya kwenda kuwasha huu moto katika madhabahu ya Bwana. Naomba tusimame. Tumwabudu Mungu afu tutakaa. Moto umewaka leo, moto ni damu ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto unawaka, moto, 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 haleluya, haleluya. Naomba tukae. Amina. Neno letu leo ni siku yake nzuri, leo imefika ya kusoma maneno ya Mungu katika mambo ya Walawi. Walawi sura ya 6 ule mstari wa 13, nao unasema moto wa Mungu utatunzwa katika madhabahu ya Bwana ili wake daima. Leo ni siku yetu ya kuwasha ule moto, ule moto uweze kutawala ndani ya mioyo yetu. Naomba tusimame sasa kwa ajili ya kuimba. Tusimame tuimbe tuweze kuwasha moto. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tunaenda kuomba sasa katika jina la Yesu. Tunaushusha moto ili uweze kuwaka katika madhabahu. Madhabahu hii iweze kujaa moto, moto wa Mungu uweze kutawala katika jina la Yesu. Tunawasha hapa, tunashusha moto uweze kutawala katika jina la Yesu. Tunawasha katika jina la Yesu, moto uweze kushuka, moto, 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 shuka moto, tunaushusha moto uweze kutawala ndani ya madhabahu katika jina la Yesu. Karabasika. Moto wa Mungu ni wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Unatakiwa ufungue moyo ili Roho Mtakatifu aweze kutawala ndani ya moyo wako. Maana ya kuwasha moto ni kudumu katika maombi, kudumu katika neno la Mungu, kusimama katika njia za Mungu. Ukisimama na Mungu, moto wa Mungu utatunzwa katika madhabahu. Na madhabahu hii ni moyo wako na moyo wangu pia. Tunatakiwa tuutunze moyo, tutunze madhabahu zetu ili ziweze kumtukuza Mungu. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana. Shangilie Bwana.
Salamu twawaletea. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe twawaletea. Tega sikio, sikia. Kanisa tusilale, simama na Bwana. Lengo tuliloitiwa ni kuwasha moto huu. Simama na Bwana. Ukisoma neno la Mungu, moto wa Mungu utatunzwa, uwake usizimike.
Kanisa bila maombi haliwezi kusonga mbele. Utakatifu pia muhimu, injili isonge mbele. Neno la Mungu ni taa, watu wote waelewe. Moto wa Mungu utatunzwa, Uwake usizimike.
Shetani ana kitu kwetu, tukiwa naye Yesu, tukisimama katika Mungu, ushindi utakuwa wetu. Kaa miguuni pake, nawe utainuliwa. Moto wa Mungu utatunzwa, uwake usizimike.
Mwanamke washa moto uwake madhabahuni, wa baba simameni kuwasha moto huu. Vijana washa moto uwake usizimike. Moto wa Mungu utatunzwa, uwake usizimike.
Mwisho umekaribia, mwanamke usilale, tulia madhabahuni pa Bwana na Bwana atakuongoza. Moto wa Mungu utawashwa, uwake usizimike.
Mungu wetu ni wa haki, akisema amesema, hakuna wa kumpinga, ahadi hutimiza. Tunajivunia hilo, yeye ni Mungu wa kweli. Moto wa Mungu utatunzwa, uwake usizimike.
Amani tuliyo nayo ni kwa sababu yake Mungu, ni sio kwa ujanja wetu wala akili zetu, ni upendo wake Mungu na rehema zake. Moto wa Mungu utatunzwa, wake usizimike.
Moto tulionao tuutunze usizimike. Majaribu yakitujia, Mungu wetu atatushindia. Vita vyetu si vya mwili wala damu na nyama. Moto wa Mungu utatunzwa, uwake usizimike.
Tumeivaa chepeo, bidii pia maombi, adui hatatupata. Yesu pamoja nasi, tumeungana na wewe milele hata milele. Moto wa Mungu utatunzwa, wake usizimike.
Tuliyosema ni mengi, tunatambua mmeelewa. Ongoza katika yote tutaweza. Moto wa Mungu utatunzwa, wake usizimike daima.
Makofi na vigelegele kwao.
Mchungaji wetu ametuheshimu wanawake, akatupa wiki nzima sisi tuwe tunaongoza. Tumefanya mkutano hapo nje, tumeuona mkono wa Bwana, tumewaona wanawake jeshi kubwa wakichemka kwa ajili ya kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Hebu washangilieni basi wanawake.
Makuu umeyatenda.
Kupitia mtumishi wa Mungu ambaye alitupa nafasi kusimama kama wanawake kuhubiri neno la Mungu. Tumeuona mkono wa Bwana ukiwa pamoja na sisi. Nasema kanisa, Mungu awabariki sana. Amina. Amina. Baada ya hapo tuna zawadi kama wamama kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tunaomba aweze kuipokea na iweze kumfaa katika utumishi. Amina. Amina. Nasema Mungu awabariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Isiyo na mengi, kwanza nimkaribishe mama aseme. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wamama kwa mambo makubwa mnayoyafanya katika nyumba ya Mungu na kwa mchungaji. Mmekuwa mkifanya mambo mengi sana. Mimi naogopa na kutetemeka. Kwanza nikijiangalia, tukijiangalia sisi wenyewe ya kwamba sisi ni nani mbele za Mungu hata tunapokea zawadi. Shawahi kusema unapopokea zawadi ya watu wa Mungu waliotakaswa, waliooshwa kwa damu ya Yesu, kwa kweli inabidi ujiulize wewe ni nani.
Ni viongozi wenu, lakini tunatetemeka mbele za Mungu, na Mungu awabariki sana, fungulie milango ya baraka, awaepushe na korona, hili janga linaloipigia ulimwengu. Mungu awabariki sana na abariki kazi za mikono yenu na nyumba zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, jambo la kwanza ni washukuru sana wamama kwa kazi yenu nzuri ambayo mmeifanya. Ninaelewa imefanyika mara nyingi na tumekuwa tukitumia watu wakati mwingine kutoka nje, lakini safari hii imeonekana jinsi ambavyo akina mama mmejitoa kufanya kazi kwa juhudi na tukawatambua watumishi wa Mungu ambao Bwana anawatumia mahali hapa hapa. Jambo la pili, tumeona uaminifu wenu na juhudi yenu mnaojitoa mbele za Bwana. Hamjavunjika mioyo, mmesimama imara, mmekaza mwendo, mnasonga mbele, na kazi yenu si bure. Bwana lazima atawalipa. Niwaombe akina mama, naomba tuone mkono wa ushirikiano, tushikamane, tunie mamoja kama kanisa la kwanza. Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 2, ukisoma kuanzia mstari wa 41, 42, 43, tunaona jinsi wale mitume walivyoshikamana, wakawa na nia moja, wakawa na moyo mmoja, ishara na maajabu vikatendeka. Roho Mtakatifu ni yeye yule. Unapoongeza mwendo, unapoongeza spidi, Mungu anaonekana kwako. Unapofanya huduma, Bwana anajidhihirisha ili kulitimiza neno lake. Kwa hiyo nisiwe na mengi sana, niombe tu akina mama kwamba sasa tuamke, tufanye kazi ya Bwana. Hii kazi si ya mchungaji peke yake, hii kazi si ya mzee wa kanisa, si ya shemasi, si ya kiongozi fulani, bali ni yetu sote, kwa sababu sote tumeungamanishwa katika mwili wa Kristo, tumekuwa kiungo kimoja. Kwa hiyo ninaomba tuifanye kazi ya Mungu kwa ushirikiano na tuhakikishe kibada inabadilika. Mimi na wewe tukishikamana, kibada itabadilika, maajabu yatatendeka, kwa sababu tuna nia moja. Tukifanya hivyo, Mungu atatenda makuu. Mungu atafanya mambo makubwa sana. Nisiwe na mengi sana, niseme Mungu awabariki sana. Niwashukuru akina mama. Mmesema hamna mradi wowote, lakini bado juhudi yenu naiona, na pale ambapo kwa kweli mmepunguza, naomba Bwana afungue macho toka mbinguni awaangalie. Naomba Bwana abariki nyumba zenu. Naomba Bwana abariki familia zenu. Naomba Bwana awainue na hata watoto walioko mashuleni, Bwana akawainue, kama alivyosema ya kwamba watu wangu hawatakuwa mikia, bali watakuwa vichwa, watakuwa mfano. Naomba watu, watoto wenu na watu wengine, Bwana akatende mambo makubwa. Mungu awabariki sana.